Makofi tena tena. Amen, amen. Asante. We can have our seats. Nawakaribisha tena katika ibada yetu leo tena. Asante sana kwa kuweza kufika. Nafurahi kuona kila mmoja wetu. Bwana amekuwa mwema kwetu na tunamshukuru kwa sababu ya mema ambayo ameyatenda. And before I go to the word of God, nataka tu tuweze kuomba. Our loving Father, in the name of Jesus, Father, we thank you because you are so good and you are so loving to us. Father, you are assembled here today to hear from you, Lord. And my Father, you are going to use me as a vessel to pass your message. And my Father, we understand your word is powerful, sharper than any two-edged sword. And thank you, my Father, because as this word comes, this word will be able to penetrate, Lord, through our hearts. We'll be able, Lord, to understand this word and also put it in application in the name of Jesus. My Father, help me to preach this message with clarity and with boldness. I thank you because you are with us. In Jesus' name we pray. Amen. Karibu sana tena. As I have said, we are so happy to be here. Again, it's always a privilege to see you every Sunday. And we thank God because of the great things He's doing in our midst. And today, the word God has put in my heart that I want to share, I want to talk about you are free, therefore stay free. You are free, therefore stay free. Every time we say that we are free, maybe before I read the script I want to read, when we talk about a person being freedom, freedom is having the right or power to act, speak, or think as one wants. Having the right or the power to act, to speak, or even to think as one wants. And somebody else also said this: freedom is the state of being, freedom is a state of not being imprisoned or enslaved. Yaani kuwa huru ni kuwa na haki ama nguvu ama uweza wa kuongea, kuwaza jinsi unavyotaka. Ama kuwa huru ni hali ya mtu kutokuwa mfungwa ama kuwa mtumwa wa kitu chochote. Hiyo ndio neno tunaita nini? Freedom. Na nimesema ya kwamba I want to speak about you have been set free, therefore stay free. And when you're saying that you have been set free, when we received Jesus Christ as our personal Savior, He came into our life, we were delivered from the kingdom of darkness. We are now been ushered into the kingdom of what? Light, or the kingdom of the Son of God. And once we have been ushered in the kingdom of the Son of God, meaning that we were somewhere in bondage. You know the story of slavery, a slave is a person that has been put into a place of forced labor. You have no right of yourself. You have been put into a state of force. You have been put in a state of what? A forced labor. Unawekwa kufanya kazi kwa kulazimishwa, si kwa kupenda, lakini umeweka katika hali ya kutenda kitu ambacho hupendi, lakini kwa sababu uko chini ya mamlaka ambayo si mzuri, inakulazimisha kufanya kitu kinyume na matakwa ama kinyume na hiari yako. Lakini wakati na utumwa ulipokuwa unaendelea katika Agano la Kale katika Biblia, mtu ambaye alikuwa mtumwa alikuwa akombolewe, na mkombozi kazi yake alikuwa akuje alipe deni ama gharama ya ukombozi. The work of the Redeemer was to pay the redemption price. And when the Redeemer paid the redemption price, now the slave was released from what? Bondage. When Christ went to the cross, we were slaves of sin. When he paid the redemption price, which is his blood, we were set free from the slavery of sin. And therefore, Christ has set us free, I'm saying let us stay free. Let me read a scripture here from the book of Galatians, then we will speak the word of God here. Galatians chapter number 5, verses 1. From verses 1. Stand fast, therefore, in the liberty by which Christ has made us free, and do not be entangled again with a yoke of bondage. Indeed, I, Paul, say to you that if you become circumcised, Christ will profit you nothing. And I testify again to every man who becomes circumcised that he is a debtor to keep the whole law. You have been estranged, you have come estranged from Christ. You attempt to be justified by the law. You have fallen from grace. Let me read there. But from verse 1 is saying that stand fast, therefore, in the liberty by which Christ has made us free, and not be entangled again with the yoke of bondage. Inasema kwamba katika Kiswahili, simama katika uhuru ambao Kristo amekupatia na usifungwe tena na nira za utumwa, kwa sababu mtu akiwekwa huru inamaanisha kwamba uko huru kutokana na nira. You are free from any yoke of bondage. Sasa ile nira imeondolewa na inapaswa uanze kutembea katika nini? Uhuru. Lakini Paulo anakuja anaandikia Wagalatia sema ya kwamba sasa Kristo ameweka huru na msimame imara katika uhuru ambao Kristo amewapatia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika muktadha ama katika context ya Wagalatia, walipokea Yesu kwa furaha na wakaokoka kwa imani, lakini baada ya kuokoka wakawekwa huru, kuna watu wengine ambao baadaye walikuja na injili ingine ambayo ni bandia, wakaanza kuwaingiza tena katika utumwa. Na ndio maana Paulo anawarejea, anawaambia kwamba sasa nyinyi mmewekwa uhuru, mkae katika ule uhuru ambaye Mungu amewapatia kupitia Yesu Kristo. And then our previous last Sunday part 1, we looked in, I was sharing from the book of Luke chapter 4 verses 18. And one of the main point I took out there was that Jesus Christ came to set those who are bound free. Alikuja kutangaza uhuru kwa waliokuwa wametiwa nini? Mateka. Na kama umetiwa mateka, we said captivity is a limitation. When I was saying, sharing about life without limits, captivity is what? A limitation. But a life of freedom is a life without what? Limits. You are free, you can move around and do what you want. And the same way we apply to Israelites, when they moved out of Egypt, they were in captivity, waliweka katika utumwa na Pharaoh na utawala wa Kimisri. But when Moses was sent as their savior, he delivered them from who? The hands of Pharaoh. Therefore, they were to move out of Pharaoh and go out and walk in freedom. But as they were walking and they were no longer under the grip of Pharaoh, still in their mind, something had not changed. I'm just laying a foundation here. Something had not yet changed. Wamewekwa huru physically, lakini in their mind, they were not free. That is why even when they were on the way, they are free from the slavery, but in their mind, they still remembered the goodies of Egypt. They still remember the food in Egypt. Their mind was still in Egypt. Yet physically, they have crossed over. And the same applies even to us. Sometimes we cross over physically. People can cross over physically and even come to church. Physically, people today, they are in church. But in their mind, have they spiritually or in their mind really crossed over to the new life that Christ has given to us? Bwana Yesu asifiwe. What shows that the people have not yet really been, but they have not changed their mind and they are not walking the freedom. Yet they are in church, but they can still Walk like people of the world. Inamaanisha kwamba ule utumwa wa ulimwengu ungali umewashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzoni mtu aliokoka akafurahia, lakini anapoendelea kukaa polepole, anaanza kurudi nyuma, anatiwa nira tena na mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. So when Paul is saying that we have been set free, he's really meaning that, for example, like when he writes also in Romans chapter 4, verses 7 to 8, Romans 4, 7 to 8, I just lay a foundation by reading scriptures. Oh, what joy for those whose disobedience or sin is forgiven, whose sins are put out of sight. Yes, what joy for those whose sin is no longer counted against them, but the Lord. So Paul is also writing to the Romans, anaambia kwamba kunakuwa na furaha kwa huyo mtu ambaye dhambi zake zimefanya nini? Zimesamehewa, ambaye dhambi zake zimeondolewa katika macho yake kabisa. Because what I'm really saying here, that we have been set free. Once we see Christ Jesus, we have been declared free. But once we have been declared free, are we still living in the same freedom that Christ declared free? Yes, Christ delivered for us from the sinful nature. But are we crossed over in our mind or even in our own life? Are we really fully crossed over physically or psychologically or spiritually to accept what Christ did? Bwana Yesu asifiwe. I gave an example. It's like a chicken ambayo amefungwa mahali for some time, amefunguliwa, lakini huyo kuku hajui kwamba amefanya nini, amefunguliwa. Because the work of a chicken ambayo amefungwa mahali ni kuzunguka the same place, not moving. Maana yake hata baada ya kufunguliwa mawazo yake itabadilika, bado anafanya nini? Anazunguka mahali pale. Hata sisi wakati mwingine mambo hayo hutupata. Yesu ametufungua, lakini je, tumefunguliwa? Tumefunguliwa kimawazo? Ndio, Yesu ametufungua, hatuko chini ya mnyororo tena, lakini bado tunazunguka katika maisha ya kale. We are still living in the old life. We have not moved ahead to live like a new creation. So there must be something that has to happen in our mind. Again, Paul is now writing the Roman church and anaambia kwamba let your mind be transformed because you have been set free. But are you aware the kind of freedom you're talking about is not just a freedom of coming to church. It's not just a freedom of being baptized, being immersed in water. It is a changed life. Bwana Yesu asifiwe. It is a life that is supposed to change. When you say the word transformation is the word metamorphosis, meaning you are changing completely to a different form, state. Na wote tunachukua mfano wa dudu manyoa. Ukiuliza watu wengi hawajui ya kwamba butterfly ni dudu manyoa. Si mnajua butterfly? Yeah, a butterfly, you cannot know it was once a caterpillar. So it was changed totally to a different form. Caterpillar ukiona inatembea chini hapa, hata haina huwezi kuiona kana kwamba one day it can fly. You can't imagine ya kwamba it can fly. Lakini it undergoes a change. What you're calling metamorphosis. And that change inafanya inabadilika totally in a different what? Form. Inawachana kuwa mdudu ambaye anatembea hapa chini tu, anakuwa ni mdudu. Sasa si mdudu, anakuwa ni kipepeo, kitu ambacho kinapaa angani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake it has changed to a total different form. And that's why the Bible is very clear. If one is in Christ, he is a new creation. The old is gone. The new has come. So, well, once we understand that, we begin to walk in the liberty that Christ has given to us. Bwana Yesu asifiwe. Because yes, the Galatians were born again, but they were not living in that life of liberty. They were still being entangled in the yoke of what? Bondage. And Paul again says in Romans 6:5, since we have been united with him in his death, we will also be raised as he was. Our own sinful selves were crucified with Christ.
So that sin might lose its power in our lives. We are no longer slaves of sin. I'm reading from the New Living Translation. Now what I'm focusing on, our old sinful selves were crucified with Christ so that sin might lose its power in our lives. Because when you get born again, your old life has been crucified with whom? Christ. Your old life has been crucified with Christ, and therefore you are no longer a slave of sin. Let me explain this theologically. The work of Christ dying on the cross was not to make you that you will never, never, never sin. He did not come to make you that once you get born again, you will never, never sin. No. Because if that was his mission, what happens? Then he failed. Because if the mission of Christ was to make you that in your life hautawahi fanya dhambi, Yesu alishinda. Because you and me will still make mistakes. That's the truth. We still make mistakes. But what was his mission? His mission was that we may not be dominated by sin. We can sin, but sin does not control us. You know, if you're a slave, you are controlled with something. Bwana Yesu asifiwe. You can still do a mistake, but you're not a slave of sin. That's why Romans 6:14 inasema namna gani? Sin shall not have dominion over you, because you're not under the law, but you're under grace. So Christ came to die for you so that sin may not dominate you. Bwana Yesu asifiwe. Yes, you can still make a mistake. That is okay, because you're still in the flesh. But you're not controlled by sin. It is not your lifestyle day after day. Because when you receive Christ, you cross over from being a slave of sin, you become the slave of righteousness. So meaning that you are now dominated by the righteousness of God. You no longer enjoy sinning again, but you enjoy living a good life that brings glory to God. Therefore, our own life was crucified, and our sinful self has to lose power in our lives. So meaning that we are not still controlled by our own life. Usiendelee kutawaliwa na maisha yako ya kale. Mkubali Yesu akutawale. Kwa sababu Yesu anapoanza kutawala, nguvu ya dhambi ndani yako inapoteza nini? Nguvu. Sasa ni Yesu anaanza kuonekana, lakini nimesema ya kwamba ndio unaweza kukosea kama mwanadamu, lakini si mtindo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati sasa wewe umeokoka na mawazo yako imebadilishwa, unaelewa ya kwamba wewe ni kiumbe kipya, unaanza kutembea kama kiumbe kipya. You begin to live like a new creation. And when you become a slave of righteousness, a bird flies, a fish swims. And a righteous person, a person is born again, lives a righteous life. You don't again struggle living a good life. But you allow Christ to live through you. Because once you understand it's not me who is living, and allow Christ to live through you, then it becomes easier. But the Church of Galatians wameokoka, ndio, na Paulo anawaandikia katika Wakolosai, hiyo Wagalatia 2 mstari wa 20, that I am crucified with Christ, I no longer live, but Christ lives in me. And the life I live in flesh, I live by the faith of the Son of God. Lakini ndio Paulo pata kuandikia, lakini kuja kumbele kweli hawa watu hawakuwa wameelewa hii maneno, kwa sababu ndio wamesulubiwa na Kristo, lakini walikuwa na ruhusu pia ubinafsi kuendelea kufanya nini? Kuishi. Because when they are crucified with Christ, I, it is me and myself. And the greatest thing ambayo inatakana ikufe katika maisha yako ni umimi. Umejua dhambi ya kwanza ambayo shetani alifanya akafukuzwa mbinguni ni dhambi ya umimi. I will exalt myself. I will ascend. I, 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 I. So if you're born again and if self cannot die, you can never live a Christian life.
And that is why you need Jesus in your life. For you to stop self from manifesting, you need to allow Christ to live through you. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu Kristo aishi ndani yako. Na Yesu ukimruhusu akutawale, atatawala. Lakini wakati unataka Yesu asitawale, wewe mwenyewe ujiongoze, you will never succeed. Umejua ulimwengu inasema ya kwamba, umejua mimi najiamini sana. No, that's the word, that's not the Bible. I believe in myself. Hata watu ambao wanafundisha motivation nasema ya kwamba believe in yourself. Believe, no, I don't believe in myself because there's nothing good in me. I don't believe in myself. I believe in Jesus. Because you have to be crucified with Christ. You stop living and allow Christ to live through you. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anajaribu kusaidia hawa watu kwa sababu wakati Paulo alihubiri injili safi kwa watu, kuna mtu mwingine alikuja kuambia kwamba hapana, hii maneno ya kusema tu Yesu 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 haitoshi, mnahitaji pia sheria ya Musa iwasaidie. Wakaanza kuingia katika matendo ya kimwili ya kwamba lazima mtu atahiriwe ndio akuwe mwenye haki mbele ya Mungu, mbele ya Mungu. Paulo anakuja anawaambia hapana, nyinyi Wagalatia wapumbavu, nani aliyewaroga? Na watu wengi kutembea katika Kenya hii, watu wengi tumerogwa, sababu watu wengi walipookoka waliokoka kwa kuamini Yesu Kristo, lakini baadaye mchawi akakuja akamwambia kwamba Yesu hatoshi, kuna vitu zingine unastahili kufanya ndio uokoke vizuri. Lakini la ujumbe wangu ni kwamba Yesu anatosha. Ukitaka kukaa maisha ya uhuru, allow Christ to rule over your life. Lakini ukisema kwa mwenyewe nitajipeleka, ninajiamini, nitafanya, you will never succeed. You need the help of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anaambia kwamba mmewekwa huru, na njia ya kukaa katika uhuru huu ni kuelewa ya kwamba ubinafsi ulikufa, na ukielewa ya kwamba ubinafsi ulikufa, utakaa katika freedom ambayo Mungu amekupatia. But people wanaokoka vizuri, lakini sasa safari ya wokovu inakuwa ni safari ya utumwa. And for me as a pastor in this church, I don't want to be a pastor of slaves. Leo mtumishi amefundisha mambo ya a slave. A slave ni mtu ambaye hata akiishi kwa nyumba yao hajui ya kwamba ana haki ya umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwana mkubwa katika Luka 15 ambayo tulisoma asubuhi, yeye aliishi kwa sababu tuliposoma mstari, wakati baba yao aligawa mali, alidivide mali kwa wote, lakini huyu hakuelewa ya kwamba mali amepewa. Kwanza aliendelea kukaa kama mtumwa kwao. Hata wakati anarudi kwa baba anasema ya kwamba ulipateka mnyama kadogo, amesahau ya kwamba wakati mali ilikuwa inagawiwa wote walipewa. Have you forgotten? And that's what was happening in the church of Galatia. They had forgotten their freedom in Christ. Are you forgetting so soon ya kwamba you cannot do it without Christ? Are you forgetting so soon that you are getting enslaved? Kwa sababu kusonga mbele utapata Paulo anaongea na hao Wagalatia na anaambia mambo, anawakosoa kwa mambo ambao walikuwa hawafanyi vizuri. Mwishowe hata katika sura ya 5 anaanza kuambia kuhusu nini? Tu matunda ya mwili. Kwa sababu ya kutomtegemea Yesu ni rahisi kwanza kuzalisha matunda ya nani? Ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. And today I came just to remind us that Christ set us free. And stay in that liberty ambayo Kristo amekupatia. And apart from sin, we are talking about the law of Moses. We have been preaching about the grace of God. We know that it is by the grace of God we have been saved. But if another person will come and tell you the grace of God is not enough and begin to push you back to the Mosaic law, he's putting you in bondage.
Was not to set people free. The law was to make you a slave. And that's why in the same book of Galatians, Paul anasema ya kwamba if a person is still a child, it's not different from a slave. Because a child has to live by rules and regulations. Do not touch, not move here, do not go there. That is a child. You have no freedom. Bwana Yesu asifiwe. So a child is not different from who? A slave. But when you grow and you become a mature Christian, what we call a heir, mrithi, huyu ni mtu ambaye anaelewa haki yake. Umejua mtu ambaye anaelewa haki yake, anaendea haki yake. But if you are a slave, you are like the elder son in the book of Luke chapter 2, chapter 15. Amepewa mali, lakini hajui mali ni yake. He's still a beggar in his father's house. And that's what I've been preaching here. That's why sometimes what we do in this church is not what you say other churches doing. We cannot come to God every Sunday or every day begging God. God is our Father. He loves you.
Yes, amen.
I can't be a kind of a father that my son cloud should always be on me, begging, begging, begging. Then I'm a cruel father. The work of a father knows his responsibility.
Amen.
God loves you and he takes care of you irrespective of whether you ask or you don't ask.
Amen. Amen.
You know, people can really sing, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niomba. When you sing, it is a scripture in the book of Ephesians chapter 3. But do they really understand that verse? If you are still a servant or a person who is living in slavery, you will never understand that verse. Because when you understand it as son, you are not limited just to your prayer, because we have a God who does it exceedingly abundantly above all which we ask. He goes beyond our prayer.
Amen. Amen.
So when I'm praying, I'm not praying like a slave. When I'm coming to a prayer meeting, I'm going to a prayer meeting as a child of God.
Amen.
Because some people, prayer is slavery. Yeah, lazima saa 9 usiku uamke mapema kabla. Wanasema ya kwamba hapo ndio kunakuwa na malaika wa kwanza kupeleka ujumbe kwa Mungu. Sijui watu walitoa hiyo maneno wapi. Maombi ya saa 9 na hiyo saa 9 waamke mapema kabla ya ndugu zetu Waislamu wachafue hewa. Uombe mbele ya. Sasa wewe unaamuka kwa sababu una uoga fulani. You are living a life of slavery. One thing you know as a child of God, when Christ went to the cross, he defeated the devil. So the devil does not become more powerful at 3 a.m. in the morning. Then during the day is less powerful. So people wake up 3 a.m. in the morning, not because they want to live with the Father, but because they are afraid of the devil. And they think the devil is now very powerful. Na hiyo wakati ndio tunapigana na mapepo. No, the devil has been defeated. Whether ni saa 9 usiku, whether ni saa 7, we are not in those days of watches. Because when Christ went to the cross, he defeated the devil. So I'm not in a slavery ya kuanza kushindana na shetani ambaye alishindwa. That is slavery. We have to move out of that. You have been set free. Know that the devil has been defeated. And stay in that freedom. So when you're going to pray, you have a lot of peace. When you're going to pray, you're not going to fight anything. You know the freedom we are having, Christ already purchased something for us. So we are not fighting so that we may get it. Because we already won the war. Bwana Yesu asifiwe. Of course, let me read Ephesians chapter 6. A common verse. Chapter 6. Because many Christians, they are ever fighting. You know, if you are in the war, you never enjoy life. Si unajua? Kama yuko katika sehemu ya vita, haufurahii maisha. Unafikiri hao majeshi wenye wanapigana kule Somalia wanafurahia maisha? Hawafurahii maisha.
Sababu kila wakati wanatafuta adui wamshinde. Every time they're in pursuit of something. But in Ephesians 6 verses 10, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Amen.
Unasema, anasema namna finally. When you see a person saying finally, there is a story that has been going on. So baada ya kusikia maneno yote ambapo Paulo ameongea from chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5. Finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Underline the word stand. Because when people read this word, they read that word as fight. But the word there is stand, not fight. Anasema kwamba you'll be able to stand against the wiles of the devil. What are wiles? Wiles are deceptions. Kulaghai, ujanja, ukora, uongo. Those are what? Wiles of the devil. And I will for we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness. You know, when people say, Sasa we are wrestling, when people think about wrestling, what comes in their mind? There's fighting. But mimi kama mchungaji nimewafundisha, always read the Bible in context. Hii vita ambayo tunapigana si za mwili na nyama. Kwa sababu vita vya mwili na wanyama, kama KDF wetu ukiwapata kule msitu Mboni, they are not standing. What are they doing? They are actively running everywhere, si ndio? Wanakimbia. Hii vita si za mwili, si za damu na nyama. Kwa sababu hii vita za damu na nyama, people are actively involved running somewhere, doing something. Lakini hii vita ni vya kiroho. Hii vita vya kiroho unapigana namna gani? Kwa kusimama. Imagine you are in a war zone and people are fighting and you are a soldier and the only work you do is to stand. So this might be a different kind of what? War. And how are we fighting this war? Paul anasema ya kwamba finally stand against the wiles. What are wiles? Nimesema wiles are deceptions of the devil. The devil will come to deceive you. Now, ukisoma from chapter 1, chapter 2, chapter 3, you will understand that when Christ died on the cross, first of all, he has forgiven you all your sins. And you have been seated with Christ far above every principality. You have been seated far above. Why? Because Jesus defeated the devil. But when Paul is writing about spiritual warfare here, what is really saying? The devil may come to deceive you. Ya kwamba I'm still powerful. So when he comes to deceive you, mwambie wewe nakutambua. Wewe una bunduki ambayo haina risasi. I know you. Lakini kama haujui bunduki ambayo haina risasi, umewahi angushwa hapa Nairobi na bunduki bandia? Eh? Yaani mtu alikuwa ananipea story. Mtu alikuja katika klabu yao. Sasa wakakuja wakamwambia watoto ambao walikuwa kwa klabu ya pombe. Lakini kwa shimo ya nini? Shimo fulani walikuwa wameambia kila mtu alale. Sasa mtu ameweka kitu kama bunduki imeangalia kila mtu kutokea nje. Sasa akaambia kila mtu lala chini. Lale chini. Sasa kila mtu akiinua macho anaona bunduki. Anaona bunduki. Hawa jamaa wakakuja wakafanya operation wakaiba wakaenda. Hawa jamaa walilala hapo mpaka saa 12 asubuhi wakiangalia wanaona bunduki. Wanaona bunduki. Lakini kwa kweli si bunduki. Hawa jamaa walienda kitambo, lakini jamaa walivamiwa saa 3. Walilala chini mpaka saa 12 asubuhi wakiangalia bunduki. Lakini wali baadaye ndio mtu mwingine akakuja kabisa akasema kwamba mbona mmelala hivi? Sema hapana, wewe kuna shida. Kuna shida gani? Sema hapo nje kuna majambazi. Akaambia hakuna kitu hapo nje. Sasa hiyo bunduki huyu jamaa akaenda kuchomoa kitu ni karatasi tu. Lakini wamelala chini kuanzia saa 3 mpaka saa 12 wote wanaume wote kwenye club. Amka. What was that? A deception.
It's a deception. Hawakujua hii ni bunduki bandia. Sasa shetani ako na bunduki lakini hana risasi. He has been disarmed. Lakini Wakristo wengi wanarudisha katika nini? Utumwa. Wanakuja kuambia kwamba umejua shetani anatembea sana katika mji wa Umoja. Kuna is the strong man of Umoja. Msipokaa vizuri atawamaliza. Kwa hivyo tukue na maombi ya kupigana na nani?
Shetani.
Sasa unapata watu wamechoka kupigana na mtu ambaye yuko. Umewahi ona mtu ambaye anakuja kupiga nyoka ambaye ameshakufa? Kule kwetu niliona one of my cousin anaogopa nyoka. Watu wakishaua nyoka, yeye ndio anarudi sasa na nini? Rungu. Anaipika, anaipika. Unamaliza nguvu yako bure. Sababu nyoka alishafanya nini? Alishakufa. Lakini kama hujui utadanganywa. So the work of the devil is to do what? To deceive you. Na Paulo anasema kwamba how do you fight this war? Ndio baadaye anasema ya kwamba you have to put on the helmet of salvation. What is the helmet of, who is your salvation?
Jesus.
Ukisoma mbeleni anasema ya kwamba put on, stand therefore, having girded your waist with what? Truth. That is verses 16, 14. What is the truth? Who is the truth? Umejua upigane vita hii na ukweli wako. Niseme tu ukweli, jana nililala njaa. Hawezi shinda shetani kwa kusema hiyo ukweli yako. Unajua watu wanasema kwamba hiyo ni ukweli. Hatutaki kumshinda shetani. Unapigana na yeye na nini? Na mshipi ya ukweli. Ya ukweli. Na hao kulingana na wao ukweli ni nini? Hali yako. Kwa kweli uliangalia hata mfuko yangu sina pesa. Sina pesa. Hiyo si ukweli. Hapo ukweli ni nani? Ni Yesu. Belt of truth is Jesus. Sio hali yako ambayo unapitia. Alafu unasema namna gani? Having put on the breastplate of what? Righteousness. Who is your righteousness?
Jesus.
Then having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Who is the Prince of Peace?
Jesus.
Jesus. Above all, taking the shield of faith. Who is your faith?
Jesus.
Kwa sababu anasema kwamba put on the shield of faith as you may be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Shield, Jesus is your faith. And once you have Jesus as your faith, when the devil comes with his deceptions, you are able to resist it. Bwana Yesu asifiwe. Umevaa silaha ya nini? Ya imani. Sasa imani kazi yake inakusaidia. Shetani anaporusha mishale ile ya uongo haitakufikia. Inakuja tukienda. It will not get to you. Alafu anasema namna gani? Kusoma mbeleni hapo anasema ya kwamba and take the helmet of what? Salvation. Who is your salvation? Then the sword of the Spirit, which is the word of God. Who is the word of God?
Jesus.
So what Paul is telling the people, finally put on Jesus. If you want to live in this freedom, put on Jesus. Vaa Yesu. Situations tofauti. Utaenda Uganda, utaenda Mombasa, mahali popote unapoenda vaa nani? Yesu. Ukitaka kutembea katika freedom hii Mungu amekupatia, everywhere put on Jesus. If we have time we can dig deeper kwa kila silaha hii na nionyeshe what it really means. But what I'm really saying here, people bring you back to bondage. Na bondage ni kufanyisha kazi ya bure, eh? Yesu ameshamaliza kazi na kuambia kwamba wewe fanya. Hiyo ni bondage. Shetani ameshashindwa, naambia kwamba sasa pigana na shetani. Hey, mtu anakuja kuambia kwamba nimeona kuna nyoka kubwa anakaa juu ya hii kanisa. Nilienda kuhubiri kule ilikuwa Tandua, ilikuwa Huruma. Sisi tumeabudu, tumemaliza kuabudu vizuri na nikahubiri, watu wakaabudu vizuri. Alafu baadaye mhubiri mwingine ambaye hakuwa kwa ibada hiyo, ambaye alikuwa ni one of the speakers, alipoingia akakuja akasema kwamba when I came here I just saw the spirit of a snake over this church. And God is telling me that snake is over this church kwa sababu you will not worship. Hamkuabudu. Kwa hiyo nataka tuchukue 1 hour ya kufanya nini? Yeah, that is bondage ya kuabudu. Ili ya kwamba huyu nyoka atolewe. That is a deception. Bwana Yesu asifiwe. Na nashangaa sometimes You can never get this truth and you allow yourself to go back to slavery. Na vile Paulo ameandika pale anasema kwamba kama unafanya hivyo ni kama umetia Yesu talaka. If you move away from this message of the grace of God, this message of the finished work of Christ, and you go back to a different message, it's like wewe umetia talaka nani? Yesu. Wewe say Christ, you died for nothing. I'm not forcing you to be a member of this church, but sometimes I think if you sit under this teaching, utaenda tena ukaa kwa kanisa ambayo unazungushwa kufanya kitu ambacho Yesu alifanya. Kama uko na akili nzuri. Na ukiona mtu aina hiyo, huyo mtu hakuelewa injili from the beginning. Injili lazima ikusaidie. Sababu watu wana kama itakusaidia ndio unapata kwamba mtu amewekwa huru, lakini bado anarudi kwenda kwingine kufungwa ni nira. Umekuwa hapa unaabudu kwa freedom, then baadaye unaenda mahali unasema kwamba unajua nimerudi kwa kanisa ya kwetu na lazima tufunge kitambaa. Hiyo ni ungwana kweli? Sasa wewe tunaanza kuona unafunga kitambaa. Ndio wewe umerudi kwa kanisa nyumba. Sio ni utumwa? Unajua nawaambia ukweli. Mimi nikihubiri injili, I don't have a personal interest. My work is to liberate you from any bondage. Unajua kitambaa ni bondage. Kule kwetu umejua hata kama mama ako nyumbani anasafisha vitu na hana kitu kwa kichwa. Naona anasikia mchungaji anakuja na kimbia, oh, yeah, anachukua hata kiraka anafunga kwa kichwa haraka. Haraka. Bondage. Do you want to go back to that kind of life? You have been set free. Stay free.
And free indeed.
Pata kukaa chini ya mafundisho haya yote. Wewe tena utoke hapa ya kwamba naenda huduma niombee maombi ya kukomboa watoto wangu. That is bondage. I was working somewhere hapa nyuma ya KCC hapa hapa hapa. Tukifanya huduma siku nyingine. Tukitembea baadaye tukaingia kwa kanisa fulani. Mchungaji amefunga mlango na kuna mama ako hapo ameweka beseni ya maji anamuosha mguu. Ilikuwa tu mchana. Kamuuliza, nini mchungaji, nini unafanya? Huduma. Mama yako hapa anamuosha miguu. Wewe bado kaa kwa hii mafundisho. Unarudi tena ukae chini uanze kuosha miguu ati unakombolewa. Wewe umerogwa. You have been set free. Stay free.
Amen.
Wewe umekaa hapa tunakuhubiria ya kwamba toa sadaka yako, matoleo yako kwa hiari na kwa sababu ya upendo. Lakini chini ya upendo, wewe unawacha mambo ya upendo, unaenda mahali ambapo unatishiwa, nyota yako imepotea. Kama unataka kurudishiwa nyota, wewe tuma sadaka ya shilingi 3,000. That is bondage. You have been set free. Stay free. Wewe hapo umefundishwa Injili, umeelewa ya kwamba in Galatians chapter 3 verse 13 and 14, Christ has redeemed us from the curse of what? The law. You have understood that. We have portrayed it clearly to you. Reading scripture after scripture, you understand it. Then you leave this message, you go back to a place where ambao unasema ya kwamba you have a generational curse. Wewe unazunguka kule, niko na laana ya kizazi, naomba nifunguliwe. You have been set free. Stay free.
Amen.
I don't expect you to go that way. Unatafuta ukombolewe, na wewe umeshakombolewa. Yaani mama naongea, you have been set free. Stay free. Na wakati mwingine, wakati ukweli unahubiriwa, the truth may take a long time, but one time kitaeleweka tu.
Amen.
You know, people always like to go with masses.
Hapa, by the way, si watu wengine wanahubiri hivi, watu wengine wanafanya hivi. We are not preaching what people are preaching. We are preaching what the word of God says. We were talking to young people yesterday. Sema ya kwamba wazee wetu wa kale tunahubiriwa ya kwamba walikuwa wanahubiri hivi. Waambie we are not here to quote our fathers in faith. We are here to quote the word of God, because even our fathers of faith may have erred.
Oh, yes. Amen. Amen.
We stand on the word of God. You are being set free. Stay free. Don't go back to bondage. I don't expect you to see you going back.
Oh, yes.
Stay in the freedom that Christ has given to us. It doesn't benefit me to make you bound so that I may control you. You know the power. Hiyo injili hiyo ya utumwa ni injili ya kukutishia ili ya kwamba they can control you with a remote control. Wakisema uza shamba, utume pesa yote kwa mchungaji, unatetemeka ukienda kuuza. I'm not planning to change the gospel. Lakini kuna watu wanatishiwa, wanatetemeka, wanauza mashamba, wanapelekea watumishi wa Mungu ili wafanywe nini? Wawekwe huru. Yaani kazi ya Yesu msalaba haikutosha. Shamba yako ndio itasaidia.
Haya.
Shamba yako ndio itasaidia. Wapendwa, kama uko hapa na ungali unazunguka hiyo maneno, utahangaika bure. Wewe umewekwa huru tayari. Badilisha mawazo yako, amini neno la Mungu. Neno la Mungu na ukae hapo hapo pasipo kupanduka. Kaa katika neno la Mungu. Kaa katika freedom ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I didn't come to just say many things here. I just came to remind us that Christ has set us free. Ndio kusoma Colossians, Paulo anasema Colossians chapter 2 anasema kwamba don't allow anyone to deceive you with any human tradition. Mtu asiwadanganye, kwa sababu tradition ya wanadamu inakaa ya kupendeza katika macho ya watu, lakini ni hekima ambayo inapinga nguvu ya Mungu. Mtu asikudanganye. What you know, people always want to hear what they want to hear. And that's why I'm not preaching to become popular. I'm preaching what the word of God says. So I'm not here to tell you what you want to hear. So your life has to be a life of what? Freedom. Because if I'm telling you, you're not good enough, if I'm condemning you every time, there is no freedom in condemnation. Because the more I condemn you, the more I enslave you. The more you see that I'm not good enough, I cannot manage it, you become smaller and smaller, therefore no freedom. So that's why the Bible says, there is now therefore no condemnation for those who are in Christ. No more condemnation. That is in chapter 8 of Romans chapter 8. And Romans chapter 8 is coming after Romans chapter 7. If you read Romans chapter 7, kuna ndoa hapo. Na mwanamke fulani alikuwa ameolewa. Na anaambiwa kwamba if you are married to this first husband, mradi angali hai, usimtoe nini? Talaka, hata kama mmewachana, usioe tena. Usiolewe tena. Lakini njia pekee ya kuolewa tena ni wakati bwana atafanya nini? Atakufa. Haiongei kwa ndoa hii ya kawaida. Ilikuwa inaongea kuhusu nini? Sheria ya Musa. Wakati sheria ya Musa ilikuwa ingali ipo, haungeenda kwa Yesu. Lakini sasa sheria kuna siku ilifikia nini? Mwisho. Na kabla sheria ifikie mwisho, kusoma katika Warumi 7, hii ndoa ya sheria ilikuwa ndoa ambayo si nzuri. Because the law was only telling you what to do, but the law could not raise a finger to help you what to do. I give an example before I finish here. No, the work of the law is like, sema ya kwamba Pastor Thomas is a picture of the law. Is a husband who is married, ameoa mke. Na huyu ni Mr. Law. Na anarudi nyumbani anapata mke wake amepika chapati. Zimeungua.
Nani? Ngumu kama biscuit. Sasa akirudi nyumbani anasema ya kwamba wewe nani alikwambia upike chapati kama hii? Haukufundishwa kwenu jinsi ya kupika chapati. Kwenda nyumbani, rudi kwenu ufundishwe jinsi ya kupika nini? Chapati. That is Mr. Na kila wakati unapoishi maisha chini ya mtu kama huyo, utafurahia? That is a life of what? Condemnation. Ndio maana huyu mtu anasema ya kwamba nilitaka kufanya kitu kizuri lakini siwezi. Sababu sheria inakwambia fanya, lakini sheria yenyewe haikusaidii. Haikusaidii. Sasa kwa sababu hauwezi kufanya kile kizuri, kitu gani kitafanyika? You will begin to condemn yourself. Kwa hivyo hii ndoa katika Romans chapter 7 ilikuwa ndoa mbaya. It was a marriage of condemnation. Na huyu mwanamke analia anasema ya kwamba what a wretched man am I? Who will save me from this? Lakini analia anasema, but thanks be to God because the answer is in Christ. Why? Because one day the Lord had to die. Huyu mwanamume ambaye amekusumbua alifanya nini? Alikufa. Na kwa sababu amekufa, sasa ukakuwa na uhuru wa kuolewa kwa mume mwingine. Ndio maana anapofika chapter 8 anasema there is therefore now no condemnation. He is celebrating because the first husband died. Now I have a new husband where I can operate in freedom. Because the new husband ni kana kwamba ni brother Joseph. Huyu ni Mr. Lot, tumetoa mfano. Pastor Joseph ni picha nini? Ya Bwana Neema ambaye ni Yesu Kristo. Yeye pia ameoa. Anakuja nyumbani anapata mke wake amepika chapati. Na hii chapati imeungua ni mbaya mbaya sana. Lakini anasema mke wangu hii chapati nayo si nzuri. Lakini kesho nitatoka kazi mapema nikuje nikusaidie nikuonyeshe jinsi chapati hupikwa. Sasa katikati ya waume wawili, nani ungetaka kuishi naye? Yule ambaye anafanya nini? Anakusaidia kitu, anakuambia ufanye. Na Yesu si kama huyu mume wa kwanza. Yesu ni yule ambaye anakuambia kitu ya kufanya, lakini pia anakuja kukusaidia jinsi ya kufanya. Hakufaa kuacha peke yako. Lakini sheria kama ni signpost, njia ya kwenda Tabernacle of Grace ndio hiyo, wewe jipeleke. Lakini Yesu anakuambia njia ya kwenda Tabernacle of Grace ndio hii, lakini wacha nikushike mkono twende pamoja. Pamoja unasema Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Twatembea na wewe. He walks with you in this life. Kwa hivyo hata kama umefanya makosa kwa huyu mume wa pili, unajua kwamba hata kama nitafanya makosa hata ni hukumu, atakuja kufanya nini? Kunisaidia. Now you will enjoy that marriage. And that is your new marriage. Jesus is your new husband. Your first husband, Mr. Law, died. Na akikufa, wacha alale salama. Bwana Yesu asifiwe. Umejua hakuna haja wewe mume wako kwanza amekufa na umeingia kwa ndoa nyingine na bado unatembea na koti ya huyo mume ambaye alikufa. Hiyo hata koti yake wachana nayo. Umeolewa kwa mume mpya, kaa na mume mpya. Nawezi kuwa unatembea na koti yake hapa tu nikae hapo nimkumbuke. Eh? Hata wacha niweke picha yako kwa nyumba hii yetu tuone inamuona. Inafanywa hivyo kweli? Haiwezi. Hata huyo mwanaume anakuja anasema nani hii picha nani? My former husband. My late husband. Na umeweka picha kwa nyumba yako. Huyo mwanaume atafurahia? Hawezi furahia. Hiyo picha vunja, tupa mbali. Sasa you have a new husband. His name is Jesus. Stay with Jesus. Yeah, I came to encourage you, church, stay with Jesus. Najua kwamba you're living in at times when life is not that easy. But even when life is not easy, stay with Jesus.
Amen.
Kaa na Yesu. Usiwache mahangaiko ya ulimwengu yakakusumbua. Kaa na Yesu because life is so tempting. Because people are looking for fame, people are looking for money, and people are looking for power. Don't be tempted by those things. Ndio Yesu anasema kwamba ni vyema niende mbinguni na macho moja kuliko kwenda macho hii nifanye niende wapi? Jehanamu. Life is tempting, but stay with Jesus. And the only way to live this life, allow Christ to rule over your life. Kwa sababu kule mwisho Paulo anasema ya kwamba in all things with prayers, pray to God with all kinds of prayers and supplication.
Yeah, wakati unaendelea kukaa na Yesu, unapitia maisha haya, kaa katika maombi. Stay in prayer. Kila wakati ukimshukuru Mungu. And Mungu ambaye una fellowship na yeye, he will help you. Things may not be easy, but the Lord will help you. The world has never been easy. God never promised that things will be easy, but God promised that even when tough time comes, I will be with you. When fire comes, I will walk with you in the fire. When storm comes, I will be with you in the storms. Stay with Jesus. Stay with Jesus. Don't be tempted with a worldly life. Sababu tamaa ya ulimwengu inafanya watu wengi wanawaacha imani, wanaanza kuingia kwa mambo mengine, kwa mambo mengine. Stay with Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Stay with Jesus. Na kando na hiyo, nimesema ya kwamba kuna hii maisha ingine ya utumwa ya watu kwanza kufanya vitu ambavyo Yesu alishafanya. Hata kama marafiki zako wanafanya vitu ambavyo Yesu alishafanya, stay with Jesus. You have been set free, stay free. Usifunganishwe tena na nira ya utumwa, ya kwamba umewekwa huru tena unataka kurudi katika utumwa. Hapana, Yesu amekuweka huru, kaa huru na huru kabisa. Na tunapokaa pamoja hivi, tunatembea pamoja hivi, slowly by slowly, things may take time, but things will work in your life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Just be patient. Stand strong in Christ. It may take time, but God never disappoints. God never fails. Stay with God. Stay with Jesus. Amen.
Amen.
You know, I'm persuading you to stay with Jesus. When Paul is writing to the Galatians, he really persuaded them because he was so shocked. Watu wamesikia habari nzuri lakini wanarudi nyuma. Na mimi ombi langu sitaki mkae kama Wagalatia. Mmeanza vyema katika roho, endelea kutembea katika nini? Roho. You have been set free, stay free. Stay focused and let us move together as a church.
Amen.
Because soon things will happen. Greater things are going to happen soon here. And even if great things happens, stay with Jesus. In time of adversity, with Jesus. In time of prosperity, with Jesus. We have come along. Many of us have worked together for many years. A long time we have been together. So usikate imani. Kaa katika Kristo. Let us stand up. Just stand up and I want you to open your mouth and just tell God, thank you. Help me, Lord, to stay in this freedom. On my own, I cannot. Yeah, it's not by power nor by might. If you try it by yourself, you will totally fail. But I want you to surrender everything to God, because with God, all things are possible. God will help you. Some of us may be struggling in one way or another, but God is our helper. He is our helper. And He has always helped people. Msaidizi wa watu yuko hai. Anayesaidia watu yuko hai. Atakusaidia katika hali yako yote duni ambayo umejiona kwamba haufai tena. Mungu anasema ya kwamba unafaa. God still loves you. Some of us may have made mistakes here and there, but all is not gone. God loves you. He does not condemn anyone. God loves anyone. There is always a new life for each one, a new day for each one of us. Never, never give up on God. We may fail, but God never fails. Put your trust in Him, the helper of men. His name is Jesus. He will help you. He will help you. He will go with you. Thank you, Jesus. Yeah, I'm giving you time just to pray.
Thank you, Jesus. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi umeyasikia, e Bwana umenipandisha. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi umeyasikia, e Bwana umenipandisha, e Bwana umeniinua, kwa imani nimesimama, nimepanda milima yote, e Bwana umenipandisha. Amen. Pastor Thomas.
Asante sana. Makofi kwa Yesu tena. Thank you so much, Pastor. Thank you so much. Thank you. Asante. Tumesoma. Have we been encouraged? Are we putting on Jesus? Tumeamua ya kwamba we are putting on Jesus. Ya kale tumewachana nayo. That in all areas of our lives we are going to put on the whole armor of God. Na vile tumesoma ya kwamba the whole armor of God is Jesus Christ. So when we put on Jesus Christ, we are good. But when you don't put on Jesus Christ, shida itaingia. Because the devil has been defeated. Alishindwa. Alishindwa. So mahali anapata nafasi ni kutudanganya tu. He lies to you, alafu unarudi kule nyuma, you try to fight in your own way. Hapana. Tumesoma ya kwamba putting on the whole armor of God is putting on Jesus. Na ukivaa Yesu, you are victorious. So thank you so much, Pastor. Asante. So tumefika sehemu yetu ya mwisho tukimalizia. Tumefika sehemu ya kutoa.